Huku baadhi ya jamii zikijificha katika kivuli cha mila kufanya unyanyasaji wa kijinsia hasa kwa wanawake, watoto pamoja na wazee. Hayo yamekuwa tofauti kwa jamii ya Kimeru. Wao wamekuwa wakitumia mila kuchangia shughuli mbalimbali za kimaendeleo, lakini pia kutoa adhabu kali ya viboko 70 kwa yeyote yule ambaye anakwenda kinyume na maadili, ikiwemo unyanyasaji wa kijinsia pamoja na utovu wa nidhamu. Daily News imeyabaini hayo mara baada ya kuhudhuria sherehe ya makabidhiano ya madaraka ya ulinzi kimila kutoka katika kundi la Kilowio kuja katika kundi la Oltuwati yaliyofanyika katika kata ya Uwiro ndani ya kijiji cha Uwiro wilayani Arumeru.
Adhabu za viboko zinatokea endapo utafanya makosa kwenye jamii kama kuwa mlevi kupindukia, kufanya vitu ambavyo jamii imekataza. Kwa hiyo utapata viboko kulingana na afya yako. Kama afya yako ni mbaya sana utapigwa kiboko kimoja kimoja, lakini mpaka vitimie 70. Kwa hiyo utahudhuria viboko vyako kila baada ya muda, utapata kimoja kimoja mpaka vifike 70. Lakini kama afya yako tunaona iko sawa, tunaweza kuchapa hata 30 kwa siku moja, kesho yake unamalizia. Tunarekebisha jamii kwa kupitia viboko. Mtu akipata viboko lazima tu atarekebika. Kwa sababu viboko navyo fimbo, hata kwenye Biblia imetaja kwamba kiboko ni sawa kwa mpumbavu. Kwa hiyo viboko vinarekebisha jamii, na ndio maana kwenye jamii yetu mambo yale ya madawa kulevya, ulevi wa kupindukia hamna sana. Tunakuwa kutokana na sisi zile mila za kwetu.
Rika gani ambalo mnalichapa viboko?
Watu wanaochapa viboko ni watu wanaotumia madawa kulevya, walevi, waizi, wadokozi na watu wanaokataa kufanya kazi zile za jamii ambazo tumepangiana. Wazee wanapata viboko kawaida kama wamefanya makosa.
Na kesi hizo zishatokea katika jamii yako?
Zinatokea mara kwa mara tu, lakini sio mara nyingi sana kama vijana. Vijana ndio wanakuwa mara nyingi wanakuwa watukutu, lakini wazee mara moja moja.
Kwa niaba ya mgeni rasmi wa shughuli hiyo, Waziri wa TAMISEMI Innocent Bashungwa, mkuu wa wilaya ya Arumeru Mhandisi Richard Ruyango amesema kama serikali wao wanaunga mkono vitendo hivyo vya kudhibiti uhalifu pamoja na kuweka maadili sawa kwa adhabu ambazo wanazitoa jamii hiyo ya Kimeru. Lakini pia wanawake ambao ni wahanga wakubwa wa matukio ya unyanyasaji wa kijinsia wanakiri kuwa mila ya Kimeru inawasaidia sana kuwaokoa katika vikwazo ama ukatili wa kijinsia.
Vile viboko 70 vile walikuwa wanazungumza, na kama vimepitiwa na taratibu za kanuni zetu za kimila, na mimi naridhia, kwa sababu lengo si kuwapa adhabu, lengo ni kuwafanya wawe Watanzania wa kujua ushujaa wa nchi hii, lakini na imani tulionayo inalindwa, nao waendelee kufanya nini? Kuilinda, kwamba vijana hao waache ulevi, waache kuvuta madawa ya kulevya ambayo yanaharibu vichwa vya watoto, na mwisho tunashindwa kupata vijana wa kusimamia nchi hii. Kwa hiyo mnachokifanya ni sahihi. Nao vijana walioko ambao hawajajiunga na rika nafikiri wameelewa nini maana yake. Hivi viboko 70 hivi navyo ni vingi, sijui kwa nini vinafika 70, visiwe 20 au isiwe 10. Sasa kimoja kiboko cha kwanza, cha pili 70. Mimi nikihesabu 70 naona huyu mtu anaweza akawa amepasuka msamba huyu. Lakini akitoka hapo na imani hawezi kurudia yale ambayo mnakuwa mmemwelekeza. Kwa hiyo ukiona wazee wanacheka, wamefanya majaribio wakaona kwamba hii ndio maximum ya adhabu ya kuwafanya vijana warudi kwenye mstari. Wazee hongereni sana.
Habari ya ukeketaji imepigwa vita ikaisha. Kwa huku kwetu ukeketaji hamna, na ndoa za utotoni hazipo, maana watoto wameelimika nao, waliofaulu wanaenda shule, ambao hawajafaulu wanaenda kujitafutia maisha kwenye vibarua.
Hakuna mila zinazobagua mtoto maskini na mtoto tajiri. Haki wanatakiwa wapate sawa. Pale unapoona mtoto maskini anashindwa, wewe unatakiwa ule unao uwezo umsaidie. Kuhusu mila zetu za Kimeru tunafuatilia kutokana kufuatilia washili wakotu ili tupate watoto wote waende haki sawa, wapate elimu sawa.
Sanjar na hayo, kwa upande wa maendeleo, rika la Kilowio limefanikiwa kujenga darasa moja la shule ya sekondari Uwiro lenye thamani ya shilingi milioni 21 na kuondoa msongamano wa wanafunzi wakiwa darasani katika shule hiyo.
Tumelinda amani ya eneo letu, nidhamu, tumefanya kazi za maendeleo kama Tumesaidia kwenye ujenzi wa miundombinu, na mwisho wa siku leo tumekabidhi darasa, chumba cha darasa kikiwa kimekamilika, ikiwa ni mchango wetu katika kutambua elimu na umuhimu wake.
Kama unavyoona sasa hivi darasani hakutakuwa na changamoto tena wanafunzi kukaa, msongamano madarasani tumeupunguza, na kiasi kwamba tukipunguza msongamano darasani taaluma ya wanafunzi inakuwa nini? Ni nzuri.
Tutainua ufaulu kwa kusoma kwa bidii darasani na ili kunufaisha jamii yetu ambayo inatutegemea sisi kwa sasa na kwa maisha ya baadaye.
Hatuna hostel kwa hapa shuleni, hivyo tulikuwa tunaomba serikali tusaidie tujengee hosteli kwa wanawake pamoja na wanaume.
Kwa sasa madaraka ya ulinzi katika jamii hii ya Kimeru kwa takribani ya miaka 12 itakuwa chini ya rika la Oltuwati, ambapo majukumu yao makubwa ni ulinzi katika jamii hiyo, ikiwemo kudhibiti uhalifu, ikiwemo pia unyanyasaji wa kijinsia na matumizi ya dawa za kulevya pamoja na ulevi. Swali ni je, iweje jamii ya Kimeru itumie mila kwa ajili ya kuchangia shughuli za maendeleo pamoja na kudhibiti matukio ya uhalifu, huku mila nyingine zikitumia mila hiyo hiyo kuwa chanzo cha unyanyasaji wa kijinsia pamoja na kuwa na vitendo vya uhalifu? Apollo Benjamin, Daily News Digital, Arusha.